Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbaito muyaseo. Muyaseo inge. Mwiaine museo. Na mavinda onde. Mwĩai ataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, tuketi. Baba wetu Askofu Gideon Nzoka na maaskofu wale wengine wote, ndugu wa Kristo na watu wa Kitui, hamjambo tena. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi leo tufike hapa Kitui kwa ibada hii ya kanisa letu la Cathedral hapa Kitui. Kama vile mumeelezwa, nilipata mwaliko kutoka kwa askofu, aliandika barua. Hiyo barua ikaletwa na Boni Musambi ambaye anafanya kazi pale na mimi, ya kuniuliza nije niungane na nyinyi katika kanisa letu hapa leo katika ibada, na vile askofu amesema kwa hiyo maneno ingine. Si askofu alisema kuna mambo? Alisema kuna mambo. Na mimi nataka nimshukuru staff wangu Bwana Musambi kwa kuharakisha na kuwezesha sisi tuweze kufika hapa leo. Asante sana askofu kwa mwaliko wako, na pia nataka nikushukuru kwa kutunenea neno la Mungu. Umetutia moyo ya kwamba Mungu anatuma yule ako tayari na yule anapenda. Na mimi nataka niseme ya kwamba tumefurahi kufika hapa. Tunaelewa ya kwamba mbali na mipango yetu mingi kama binadamu, Mungu ndiye anaamua. Nilikuwa na nafasi ya kwenda kanisa la Methodist huko Meru leo na kanisa ingine, lakini niliwaambia wale ya kwamba lazima niende Kitui. Na nimefurahi sana kufika hapa Kitui. Nilifika hapa jioni jana, kapitia kule Zombe kwa sababu kuna barabara tunajenga upande hiyo, nilikuwa nataka nione. Na pole askofu, wakati ulisema watu wa Kitui Central wasimame, mimi sikusimama. Na mimi ni mtu wa Kitui Central. Kwa sababu makao yangu iko hapa tu, mita 100 hivi. So nilifanya makosa kidogo, unisamee hapo. Kwa sababu hata kufika kanisani mimi nimetembea. Mtu anatembea, si hapo ni kwake. So mimi nimefurahi sana na kanisa iliyo karibu sana na mahali mimi naishi hapa Kitui ni hapa hii kanisa yetu hii. So sasa nitajisalimisha hapa kama mwanachama wa hii kanisa. Nataka niwaambie asante sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na ile kazi yote ambayo tunafanya kama serikali ya Kenya. Hatuwezi kuyatimiza bila umoja, ushirikiano ya wananchi na viongozi wale wengine wote wa kisiasa, wa kanisa na viongozi wale wengine wote. Mimi nasema asante sana kwa ushirika wenu na asante kanisa kwa kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya. Kwa sababu mbali na mamlaka tulio nayo, pia hiyo mamlaka haiwezi kufaulu bila Mwenyezi Mungu. Mimi nasema asante sana kwa kutuombea, asante sana kwa kuniombea kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu. Na mimi nataka niwahakikishie vile nilisema pale mbeleni, hakuna sehemu ya Kenya tutawacha nyuma. Nataka muelewe kabisa kabisa, kwa sababu najua kuna watu wengi.